Waumini wametakiwa kutokumsahau Mungu kwa namna alivyowatendea na kuwakomboa kwa damu yake ya thamani msalabani, huku wakihimizwa kuishi kwa imani na matumaini wakiamini nguvu ya msalaba. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dodoma na Askofu wa Dayosisi Mashariki ya Ziwa Victoria, Askofu Oscar Lema, wakati wa ibada maalum ya kubariki wathiolojia na kustaafisha wachungaji iliyofanyika katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Dodoma, Jimbo la Makao Makuu, Ushirika wa Kanisa Kuu.
Tunapotafakari ujumbe huu wa neno la Mungu katika kuchagua kama Wakristo, ni kuona kwamba tunamtumikia Bwana katika maisha yetu. Huo ndio uchaguzi ulio wa busara, na ni vema sana tunamchaguaje Bwana. Katika maneno haya ambayo tumesikia hapa, tunaona baada ya mtumishi wa Mungu Yoshua kusema hatamtumikia Bwana yeye na nyumba yake na watu wote wote, nao wakasema hata sisi tutamtumikia nani? Bwana. Kwa hiyo na leo ninyi ambao mnaitwa katika huduma hii ya uchungaji, watu ninyi mkisema mtamtumikia Bwana, na wengine watafanya nini? Watamtumikia Bwana. Na Wakristo wote tumeitwa kumtumikia Bwana. Kwenye ile ahadi yetu ya ubatizo inasema, mimi namkataa shetani na mambo yake na kazi zake, najitoa kuwa wako e Mungu, ili na hata nitakapokufa, ili nikutegemee kwanza na kukutumikia. Kwa hiyo kila Mkristo anapobatizwa katika kanisa hili ameshaweka ahadi ya kumtumikia Bwana mpaka kufa. Kwa hiyo tunapotafakari maneno haya ya tuliyosoma, kuna mambo manne ambayo nimependa tujifunze. Jambo la kwanza, kumbuka Mungu alivyotenda kwa ajili yako. Kumbuka Mungu alivyotenda kwa ajili yako. Mungu kupitia Yoshua anaonyesha jinsi ambavyo aliwasafirisha walipokuwa barabarani, aliwatunza na wakiwa utumwani, jinsi alivyowakomboa katika nchi ile kule kule walipokuwa Misri. Sasa ni vema wanapokuwepo wakumbuke. Na mimi ninajua katika maisha yetu tunafahamu Mungu alikotutoa. Yawe maisha yale ya kawaida kwanza, ulikotoka, ulipokuwa kijana, ulipokuwa mtoto, umekuwa mtu mzima, ulivyosoma, ulivyopata kazi, ulivyo sasa na jinsi ya familia, kuna mahali Mungu amekutoa, usimsahau. Mara nyingi sana makundi ya ng'ombe yatakapoongezeka, tukawa na fedha, tukawa na elimu, tunamsahau Mungu. Tusimsahau Mungu. Tusifanye nini? Tusimsahau Mungu. Anawaambia kwamba wasimsahau Mungu. Lakini vile vile tusimsahau Mungu kwa jinsi alivyotukomboa kwa damu yake ya thamani pale msalabani. Ametuosha kwa damu, ametufinyanga, akatuketisha. Tusisahau wokovu wa Mungu. Tunapoishi katika maisha yetu ya Kristo, tusisahau kazi ya msalaba inayotukomboa. Na hatukununuliwa kwa damu, hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Naye askofu wa KKKT Dayosisi ya Dodoma, Askofu Dr. Christian Ndossa, ametoa wito kwa wachungaji wapya kuishi katika kumtegemea Mungu, huku akiwataka waumini kuendelea kuwaombea katika safari yao ya kujiinjilisha.
Ninawaomba washarika mwapokee na mshirikiane pamoja nao. Ningependa kuambia hawa wachungaji wote kwamba neno la Mungu linatuambia daima siku zote kwamba Yesu ndiye mchungaji wetu mwema. Kwa hiyo tukienda huko maeneo ya misioni, tukienda maeneo mengine kwa utumishi, tujue kwamba tuko na Bwana Yesu ambaye atatutia nguvu, ambaye atatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nanyi, na kila mmoja aendelee kuwaombea wachungaji hawa ili watende kazi yao kwa uhodari kabisa, kwa sababu tunaye mchungaji wetu jemadari atakayetuwezesha na kutusaidia katika huduma ya kazi ya mchungaji.
Kwanza kabisa ninatamani kuendelea kuhamasisha watu wengine ili wamtumikie Mungu, waone umuhimu Mungu ni nani. Mungu ndo kila kitu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sitaki nipoteze nafasi hiyo au waumini wengine. Ninatamani sana kwamba kanisa au mahali nitakapokuwa nipo ni lazima niwaelekeze, niwahamasishe. Hata hivi nilikuwa nimetamani sana kwamba wakina mama, unajua wakina mama ndo jeshi kubwa, nikiwahamasisha hao kanisa la Mungu linasonga mbele. Kwa hiyo hiyo nafasi natamani, lakini pia natamani kutembelea yale maeneo ambayo nimefanya kazi huko ili niweze kusema kitu. Lakini pia niwaambie watu kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. Unaweza ukawa na maisha magumu, yamechoka, umeona kama Mungu hana thamani, kumbe Mungu ana thamani kubwa, anaweza kukuvusha kwa namna ambazo wewe hutarajii. Mimi naweza kusema ni mfano mzuri kwa sababu mimi nimekuwa askari, nimefanya kazi chama cha msingi cha ushirika, nimefanya kazi National Housing hapa, nimefanya kazi SIDO hapa hapa, nimefanya kazi Gapex. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameniita upande mwingine, nimekuja kuona mwishoni huku kwamba sasa mimi
Mchango ambao tunaweza kuleta kwenye kanisa nikiwa kama mchungaji mpya, lakini pia kama mchungaji kijana, ni kuhakikisha kanisa linaunganisha vijana. Hilo jambo la kwanza, kwa sababu kanisa linategemea vijana.
Ibada kama hizi huchochea mshikamano wa kiroho na kuimarisha wito wa huduma miongoni mwa viongozi na waumini wa kanisa. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali.